Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akiongoza nchi hii kwa maono yanayokwenda na wakati wa sasa, na hususani haya maono ya kuona kwamba kuwepo na wizara mahususi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais kwa sasa akasema kwamba anzeni sasa na makundi ya wanawake, kwa sababu wanawake walikuwa katika maendeleo wamebaki nyuma nyuma hivi kwa sababu ya ubaguzi wa kijinsia, wanakosa fursa sawa. Mkatazame mnafungua milango gani? Kumekuwa na dhana ikifikiriwa kwamba wanawake waendelee wawashinde wanaume. Hiyo ni dhana potofu. Hapa hatushindani wala hatushindani, bali tunaongezeana umoja katika maendeleo ya nchi na maendeleo ya familia na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anataka kuona kwamba wanawake walikokuwa wamebaki kule nyuma na wenyewe wanapata fursa, zinafunguka, yanaangaliwa mambo yao, wanasogea juu, ili tukiangalia kwenye takwimu ule uwiano wa maendeleo, basi kama ni kwenye ngazi ya uongozi tunawaona akina mama, tunaona akina baba 50 kwa 50. Bado tuko nyuma sana. Lakini tukienda kwenye maendeleo mengine ya kiuchumi, kama ni haya masoko, sio kwa sababu wewe ni mwanamke tu basi unapewa kizimba ambacho kina changamoto nyingi sana. Hapana, kunakuwa na fursa sawa. Kama ni shuleni, fursa zinakuwa sawa. Kama ni kwenye fursa za kilimo na biashara, kunakuwa na miongozo inayozingatia jinsia na hakuna lingine lolote. Kwa hiyo watu wasipandikize dhana ya kwamba imeandaliwa wizara kwa sababu yashinde wanaume. Hapana, tunakamilishana katika fursa zenye uwiano sawa.
Kwa kweli Dr. Gwajima, mimi nilipopata habari kwamba umechaguliwa kuwa wewe ndio waziri wa hii wizara mpya ambayo inakwenda kuleta chachu kwa maendeleo, kwa kweli mimi nampongeza Mheshimiwa Rais na nakupongeza wewe kwa kuteuliwa kuwa waziri wa wizara hii. Tuna imani kubwa na wewe, tuna imani kwa jinsi tunavyokujua. Wizara hii ni mpya, lakini kwa namna ya utendaji wako ulivyo, tuna imani itapata.
Jembe FM 93.7.